Ni kwanza niwashukuru mkurugenzi na timu yake na watu mratibu wa DMDP. Sisi kamati ya usalama tulivyotoa hili pendekezo kwao, wamelishughulikia kwa wakati mwafaka na wameweza kuangalia kwenye mabaki yao fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, na mradi huu kiukweli unaenda kubadilisha taswira ya eneo letu hili ambalo sisi tunaliona kama ni taswira ya kitaifa na kitaifa, kwa sababu ukizungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, mechi nyingi zinafanyika hapa za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ilikuwa haileti afya sana kwamba baada ya mechi zile za usiku watu wanatoka wanakabwa, na wanakabwa, eneo wanalokabwa ni karibu pia na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo mimi niwashukuru hawa wenzangu watendaji kutoka manispaa kupokea maelekezo ambayo kamati ya usalama ilitoa na mapendekezo kwamba basi kipande hiki kinachopakana na uwanja wetu huu wa kitaifa na kimataifa wa Benjamin Mkapa tuweke taa, eneo liwe maridadi, liwe smart. Hata watu wakija kwenye mechi wanakuja wanaona kweli tumekuja Dar es Salaam, tumekuja Temeke, tumekuja eneo ambalo kuna ustaarabu. Hapa tunatafuta ustaarabu. Kwa hivyo tutaweka hizi taa, nadhani amesema mwenyewe mratibu, taa kama 32, kilomita 1.3. Lakini pia tuna wenzetu hawa wa usafi na mazingira, tutaangalia kuwekaweka vigarden vizuri hivi vya kuvutia. Lakini mimi niseme tu kwa wanatemeke wenzangu kwamba hii tunasema ni pilot. Tunataka Temeke hii tuitakayo iwe ni tofauti, iwe ni Temeke ambayo ni safi, ina ustaarabu mzuri, ina usalama. Tupunguze vitendo vya udokozi, vitendo vya unyang'anyi, vitendo vya uhalifu. Tunataka watu wakikaa Temeke wajue Temeke ni sehemu salama na sehemu mwafaka ya kuishi na kufanya shughuli mbalimbali, iwe shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, shughuli za kibiashara, shughuli zote zile waweze kufanya kwa amani na utulivu. Kwa hiyo hili ambalo tunaliendea, nishukuru kwamba tumepewa time frame ya wiki 2. Kwa hiyo napata faraja kuambia Watanzania wenzangu kwamba wakija hapa ndani ya mwezi mmoja watakuta mabadiliko makubwa sana katika eneo hili, litakuwa ni smart zaidi. Lakini kama tulivyosema, sisi tunataka eneo letu lote, wilaya yetu yote ya Temeke iwe smart, iwe na tuwe na utanashati wa aina yake, kuwe kuna utofauti wa aina yake. Na pia kwa sababu haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais, tuzingatie maeneo yetu kusimamia ulinzi na usalama, kusimamia usafi, na sisi tumeyapokea haya na tumeanza kuyafanyia kazi kama tunavyofanyia kazi hivi sasa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari na kamati ya usalama na wote wale ambao wanahusika, na ni imani yangu kwa sababu hili zoezi litakuwa ni wazi. Litakuwa ni wazi, mkurugenzi amesema atafuata utaratibu wote ule na itaeleweka hizi hela zinatoka wapi na zinatumika vipi. Kwa hiyo litakuwa ni zoezi la wazi, hakutakuwa na ujanja ujanja, na huo ndio utakuwa ni utaratibu wetu sasa hivi Temeke. Masuala yote ya manunuzi, fedha, miradi yote inayofanyikana lazima ifuate utaratibu ambao upo, ufuate sheria, ufuate miongozo na iwe ni wazi, watu wajue nini ambacho serikali yao inafanya kwa ajili yao. Lakini kikubwa sisi tumesema tuanze na hii kwa sababu ni eneo ambalo lina taswira ya kitaifa na kimataifa, lakini ni eneo ambalo tuna ofisi hapa ya manispaa, ofisi ya mkuu wa wilaya, na tumeona vitendo vingi vikifanyika hapa. Kwa hiyo ilikuwa haileti taswira nzuri. Kama mwenyekiti wa usalama, eneo lake la nje tu watu wananyang'anywa. Sasa watu wanapata kidogo ukakasi. Sasa usalama huo unakuwaje? Lakini mimi niwashukuru hawa kwa maana tumeshaweza kubuni huu mradi haraka haraka, na watu wakija hapa baada ya mwezi kama nilivyosema hapo awali watakuta kuna mabadiliko makubwa sana. Na sisi kiukweli, kati ya vipaumbele vyetu ni usalama wa wananchi.
Kwa mpango huu wa kuweka taa, kwa upande wetu sisi jeshi la polisi kiukweli itatusaidia kwanza kwenye kupunguza uhalifu. Ni moja ya mbinu ya kupunguza uhalifu kwa maana ya matukio ya kihalifu ambayo mara nyingi yanatokea pale ambapo kunakuwa kuna matukio ya mechi za mpira au dhifa za kitaifa ambazo huwa zinatokea kwenye hivi viwanja hapa. Kwa hiyo kwa mpango huu wa kuweka taa, kwanza ni mkakati wa kupunguza uhalifu, kuzuia kwa maana wataogopa ule mwanga wa taa, lakini pia itasaidia kwenye crowd control. Crowd control kwa maana ni watu wengi wanategemewa kutumia eneo hili kwa maana ya uwanja.
Na kimsingi, labda tuseme ukweli, maeneo haya yamekuwa ni sehemu ya kufanyia uhalifu watu wengi, hasa kipindi cha michezo, lakini hata kipindi ambacho sio cha michezo pia. Watu wengi wamekuwa wakikodishwa na pikipiki wanakuja kunyang'anyiwa maeneo haya pikipiki. Maana kishafika muda wa saa 6 7 panakuwa pametulia sana maeneo haya. Kwa hiyo Niseme tu mradi huu basi utakuwa ni sehemu ya ukombozi wa jambo.
Ni eneo ambalo yani watu wamekuwa wakikabwa sana. Sasa mimi na binti yangu mwaka jana alishaporwa hapa mbele pale kwa sababu ya giza, lakini kutokana na huu mradi ambao mheshimiwa hapa anasema, tunashukuru kwamba itatusaidia sasa, tutakuwa na uhakika hata kuamka asubuhi sana, maana saa nyingine unakuwa una usafiri. Sasa unaendaje kupanda basi? Basi sometimes mabasi ya Ubungo yanapita kule. Sasa unaendaje kutoka pale kwako mpaka hapa? Ni giza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huo mradi.